Kibali niweze kusema na maisha yako. Naomba ufungue moyo wako niweze kukwambia jambo la msingi sana katika ulimwengu huu wa sasa. Katika ulimwengu huu wa sasa unatakiwa ujue, katika dunia hii watu wote tupo katika kampeni. Kampeni nikiwa namaanisha kwamba kampeni inaeleweka. Kampeni huwa ikoje? Kila mtu anamtangaza nani na kila mtu anataka nani awe juu. Kuna kampeni tofauti tofauti, kuna kampeni za kuzimu na kuna kampeni za watakatifu. Kwa hivyo basi, na kama kuna kampeni za watakatifu na kampeni za kuzimu, tunatakiwa tujue kwamba katika ulimwengu wa roho, vita ya sasa hivi ilivyobadilika imekuwa ni vita kubwa sana, ambayo sasa hivi imekuwa ni mwili physical, kwa sababu kuzimu imeamua kutema watu wao, imeamua kutema watu ambao wataitikisa dunia wakiwa wamevaa mili. Na hivyo hivyo watakatifu nao, kwa sababu wamevaa mili na kwa sababu wenyewe ndio kusudi lao la kuwepo hapa duniani, na wenyewe wametandazwa ndani ya ulimwengu. Sasa vita za safari hii katika ulimwengu wa roho ni vita ambayo ipo physical sana. Naomba Mungu akupe nguvu upate kunielewa. Ni vita ambayo sasa imevaa mili, ambayo tunaenenda sawasawa na ulimwengu unavyotaka. Tuna mili nao wana mili, tuna nguvu nasi tuna nguvu, kwa sababu wenyewe wameamua kuja katika miili ya kibinadamu na sisi tumevaa miili ya kibinadamu. Zama tunazoziendea ni zama kubwa sana ambazo tunaweza kusema jambo lolote na likatokea. Ewe Mkristo unayenisikiliza, unatakiwa utambue katika ulimwengu wa roho kuna mambo ambayo yanapangwa sana sana, na mpaka mashetani kufikia kuvaa miili ni level ya juu sana. Na kuna maono ambayo niliyapata, Mungu alisema na mimi kuhusu habari ya ushoga. Kuhusu habari ya ushoga, kuna watu fulani wanaitwa Wanefili. Hawa Wanefili kama umeshawahi kusoma Biblia, hawa ni watu ambao Mungu hakupendezwa nao akaamua kuwafuta kwa sababu walishawahi kuzaa na malaika. Walizaa na malaika, baadaye wakazaliwa majitu ya ajabu sana. Walizaliwa majitu makubwa sana, ambayo majitu ya tofauti sana. Haya majitu yalikuwa yana uwezo wa kula chakula mpaka yakamaliza. Imagine yanakula chakula mpaka kinaisha, njaa inapatikana. Yalikuwa ni majitu ya ajabu sana, kwa sababu uzao wake ulikuwa tofauti na uzao ambao Mungu aliuweka. Ni malaika ambao walichagua kuzaa na binadamu, na vile vile wale binadamu walipozaliwa kuna mambo ambayo yalitokea. Walizaliwa binadamu wa ajabu kwa sababu walizaliwa na malaika. Kwa hiyo malaika ana uwezo mkubwa sana. Malaika ana uwezo mkubwa sana wa kuvaa umbo na kushuka duniani na kulifanya kusudi la kuzimu. Ndio maana nakwambia Mungu amesema kwamba vita imehama kiwango kikubwa sana, imehamia mwilini, sio rohoni tena. Ni vita kubwa sana ambayo sasa mwilini imepamba moto. Hao Wanefili walikuwa ni watu wa ajabu sana. Ukifuatilia mpaka walikuwa wana uwezo wa kulala watu wa jinsia moja. Ukiona mtu anafanya ushoga, ujue ameingiliwa na spirit ya Wanefili, kwa sababu hivi vitu vilikuwa vinafanyika na Wanefili sana sana. Walishawahi kutembea na wanawake kadha wa kadha wengi, mpaka Mungu akachukizwa na uzao akaufuta. Akachukizwa na uzao Mungu, kuna siku nyingine akafuta Sodoma na Gomora. Ni kwa sababu ya machukizo ambayo za hizi spirit ambazo zimeshuka safari hii kwenye hii dunia. Ushoga utatanda kwa kiwango kikubwa sana, lakini kama Mungu aishivyo, familia yako haitohusika. Sema amen. Naomba Mungu akubariki, uendelee kuwa mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyetu. Naomba baraka za Mungu ziambatane na wewe. Naomba ufunge macho yako nipate kukuombea na Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mtu huyu atakayesikiliza hii video, ninaomba malaika wako wakatembee na wanaye, wakatembee na kizazi chake, asipatikane mtu yoyote shoga katika jina la Yesu, amen.